Yangu. Mimi kuna kitu nataka nikuulize. Kinachokufanya wewe sasa hivi humu ndani ukitoka umetoka kaa risasi. Hujui tunakula nini? Hujui inaishi vipi? Ukitoka umetoka kurudi unarudi. Una maana gani? Au una mpango gani na mimi? Umenichoka? Umenichoka? Kama umenichoka niambie, maanake mimi ninapojua mimi kula ndo mpango mzima kwa ulimwenguni. Lakini ukitoka umetoka kurudi umerudi. Sikuelewi.
Pale kazini kwetu sasa hivi kuna shida. Yaani kiufupi mambo magumu. Sio, unanielewa? Na ndio maana unaona hali hapa ndani imebadilika.
Eti mwanaume kakaa kabisa. Ukiona mambo ameenda hivi kwangu amekuwa makubwa, yamekuwa magumu, mimi nikusaidie kitu gani? Nikusaidie kipi? Hapo ulipo unashindwa kujiongeza. Mbona umekaa huko umefanya msoro kwa mambo wewe, si umejiongeza? Kinachokufanya usiende kutafuta kazi ya maana kitu gani? Mimi nikala nikashiba nikaona dunia inavyoenda. Usinichoshe tusichoshane. Mimi mwenyewe nishachoka sasa hivi. Umenielewa eh? Mimi natoka hapa kula, tusielewe kitu chochote. Kama uko na mambo haeleweki, katafuta sehemu nyingine upate hela uniletee. Sio kila siku unajifanya ukitoka umetoka kuni na kipanki chako kaka boss nopu, midevu hiyo, usinisumbue. Habari ndio hiyo.
Mke wangu, ujue pale kazini kwetu sasa hivi kiofisi chetu kile kimekuwa kama bahari. Yaani maji huku anakuja hapa. Kwa hiyo yani hata hiyo pesa yenyewe inaingia na kutoka. Hivyo basi yani sasa hivi hali ni ngumu sana.
Mimi hapa nataka kula tu. Haya mambo yako ya bahari unaniletea mimi sema unajifanyia mzee wa kale. Mimi sio mtu wa kale, mimi mzee wa kisasa. Hapa mie kula. Haya mambo yako suki bahari, suki kimezama maji sijui ameelea amekupa hayanihusu.
Okay, sawa, haina shida. Tufanye kitu kimoja. Naomba ungeenda pale kwa rafiki yako yule unacheza wote vikoba. Umwazime hela kidogo ili tuweze kula kwa siku ya leo.
Yao yao, balesa kivumbi leo. Hani. Dada, nikupe pole. Huyo mmeo huyo anafanya kazi vizuri, ila jana ile nimemkuta anaenda gay.
Haya, uko gendo wapi? Uko gendo wapi? Umekaa hapo nakata kabisa. Sasa hivi hali ya hewa sijui bahari imefanya nini. Mtoto mdogo yupo anakumbua. Haya, uko gendo wapi?
Ngoja basi kwanza, umenielewa vizuri.
We!
Kwa nini tunataka tupigane kwa sababu ya hivi vitoto bana?
Asa ni mwana kwa sababu ana watoto gani? Mbona kwenda kusema kwa mamake aje kusema hapa? Sikakuona.
Kwani hiyo gendo nini? Gendo nini sasa mpaka sisi tutake kuuana? Mbona mnapenda kumaanisha vitu vya hovyo hovyo? Wewe umetumwa wewe.
Nimekuwa mchawi. Baba jishikilie.
Hajatumwa huyo. Mtoto kapita nyumba.
Usinijibu hivyo wakati unaona kabisa mimi nalumbana mke wangu, nitakupiga makofi mimi wewe.
Yaani mimi sikuelewi kabisa. Usiseme tu, yani hapa sikuelewi. Mimi nakaa muda wote maana natema mate mpaka naanguka kifuani, wewe upo huko unafanya kazi ya kwenda sijui gesi sijui kwenda wapi?
Mimi sielewi chochote lakini hapa kuhusiana na hiyo gay. Huyu atakuwa ametumwa.
Dada, wewe unashindwa hela kidogo tu wakati jana nimekuona gay.
Mimi kwani nyinyi watoto mnatokea wapi? Hivi mume wangu naelewa watoto kweli?
Ah, sio kuwaelewa. Gay ulienda kufanya
Mimi nimeenda gee. Na hapa toko gee wapi?
nini? Usiniambie hiyo upajui gay si nini. Je, ulienda kufanya nini? Yaani unaona kabisa mimi natoka na wewe unatoka kwenda kufanya mambo yako.
Sasa ni mambo gani mimi nakufanya mimi? Napajua mimi uko gee naposema wa mtoto umenikuta mimi gee hiyo gee wapi?
Jamani, kwa helini.
Kwa elini.
Sio kama kuelewa. Wewe mimi nakwambiaje swala nitakalolifanya leo mimi naweza nikaua mtu. Na bora urudi kwenu kuliko kuendelea kufanya upumbavu pumbavu kama unanijia na kipengele kwamba oh mimi njaa inanisumbua, si nini. Kumbe una lako jambo unaolifanya wewe.
Kwa maneno yetu nakutoka kwa ajili ya kupumbavu la watoto walipokuwa wanaongea.
Upumbavu gani?
Naweza tujaelewana. Nimemaanisha hivi, nimekuona jana unaenda gereji na kigari.
Dada, nimemaanisha hivi, nimekuona na shoga yako kwenye nyumba ya kitajiri, mmesimama getini.
Toka hapa.
Mtoto kichawi vile. Nywele kama vya mbuzi.